Pembe nyingi. Hapa tutaongea kuhusu pembe nyingi. Pembe nyingi iko na jina gani? Poligoni. Polygons. Polygon. Polygons. Kwa Kiingereza. Pembe nyingi. Pembe nyingi. Hapa kuna pembe nyingi kadhaa. Kunaweza kuwa na hii pembe tatu. Kunaweza kuwa na mstatili. Mstatili. Pembe tatu. Kuna pembe saba. Kuna pembe nane. Kuna pembe sita. Kuna pembe sita ambayo inakaa hivi. Kuna pembe tano tata. Pembe sita sahili. Tuseme niko na hii sehemu ya laini. Hii sehemu inajulikana kama nini? Hii inaitwa nini? Side. It's called a side in English. Lakini kwa Kiswahili inaitwa upande, kipande au ncha. Inaweza itwa ncha. Ncha ni edge. Kwa hivyo hii ni ncha, hii ni ncha, kipande, ncha, hivyo. Hii iko na ngapi? Tatu. Hii iko na ngapi? Nne. Hii iko na saba. Hii iko na nane. Hii iko na tano pekee. Kwa sababu tunahesabu hivi: 1, 2, 3. Au tuanze tena: 1, 2, 3, 4, 5. Hivyo ndio inahesabika. Kuna aina zingine za poligoni au pembe nyingi. Kuna E, kuna E, kuna E. Wacha tuongee kuhusu pembe nyingi sahili. Pembe nyingi sahili ni za aina gani? Pembe nyingi tata ni gani? Pembe nyingi sahili kwa Kiingereza inajulikana kama simple polygon. Kwa Kiingereza inajulikana kama self intersecting polygon. Inamaanisha hii ya kwanza inamaanisha haina mistari zinazokutana mahali popote. Hii iko na mistari zinazokutana. Angalia hapa. Hii iko na mistari inakutana hapa, zinakutana hapa, lakini hizi zingine hazina. Kwa hivyo hii ni tata, ta, ta, na hii ni sahili. Hizi zingine zote sahili, na hii ni tata. Tuongee kuhusu nini ingine? Zile ziko na kuna zingine, kuna tuseme tuko na kitu kama hii. Hii imeishia, iko na mstari ambayo imeisha ambapo imeanza. Inajulikana kama nadhani mzingo, tutaita mzingo ambao umefungwa, closed Curve kwa Kiingereza. Na tuseme kama hii iko na hii haina, haijaishia pahali imeanza. Imeanza hapa ikaisha hapa, ama imeanza hapa ikaisha hapa. Kwa hivyo mzingo ambao umefunguliwa, open curve. Alafu tuongee kuhusu kitu kimoja kingine. Kuna maumbo ya vipimo viwili. Hii ni kwa Kiingereza au kuna umbo la vipimo vitatu. Kuna inajulikana kama au hii inakaaje? Inakaa hivi au hivi. Na hii ya juu inakaa hivi au hivi. Lesson imeisha hapo. Nadhani. Asanteni.